Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Al-Haajar TV. Karibu katika kipindi cha Fungua Mwadhini na Unga ni Taifa Mombasa Maize Millers. Jina langu ni Alicia na leo hii kipindi cha Fungua Mwadhini kitakujia wewe mtazamaji kutoka msikiti wa Rahma eneo la Kisauni. Hapa tutaweza kufungua mwadhini na wenyeji wa sehemu hii tuweze kupata maoni yao kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia tupate kupata jawabu la swali ya siku. Na mtazamaji, hapa tumeweza kuungana na mmoja ambao ameweza kufika sehemu hii, labda ajitambulishe tu mwanzo. Jina lako ni nani na unatokea sehemu gani?
Kwa majina naitwa Rizeg Ahmad, mimi ni muhusika wa eneo la Kisauni, na leo tuna furaha kubwa sisi kama Mombasa Maize Millers Taifa kufungua mwadhini na wenyeji wa Bakarani hapa. Leo tuko Masjid Rahma na tuna furaha kubwa sana sisi kama Taifa Mombasa Maize Millers kujumuika na wakazi wa eneo hili. Shukran sana.
Na pengine labda ni mapochopocho gani ambao umeweza kuandalia wakazi wa eneo hili kutoka kwa Unga ni Taifa Mombasa Maize Millers?
Kwa kweli vitu ni vingi, kwa kweli vitu ni vingi na inshallah watatabaruk. Kuna vitu vingi ambao vimetumia kutoka unga huo wa Taifa, na inshallah leo tutakuwa hapa ndani na inshallah watavijionea wenyewe inshallah.
Na kukuuliza tu labda, kando na ibada ya swala na kusoma Quran, ni ibada gani ambazo watu wanaweza kufanya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili ziweze kuwazidishia thawabu? Wanaweza kufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Aslan kufunga ni ibada na kutoa sadaka bado pia ni ibada. Naam.
Kwa hakika dini yetu ya Kiislamu imetufaradhia saumu, ndio ibada kubwa katika mwezi wa Ramadhani. Ibada nyingine ni swala ya tarawehe, na vile vile Mtume aliruhusia tusome Qur'ani kwa wingi, tulete dhikri kwa wingi, yani tumtaje Mwenyezi Mungu sana. Ibada zingine ambazo zitasaidia kumlipa mwanadamu ujira mwingi ni kama kutoa sadaka, kutembelea wenzake, na kuwasaidia katika majambo yao. Hizo zote ni katika ibada vile vile.
Kwa hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtukufu wenye kheri na baraka sana. Kando na ule uliosema wewe, mtu ajikathirishe sana kuwasilisha raham, kuwa na undugu, kuwatembelea wazazi, kuwasaidia wasiojiweza, yani kutoa sadaka, yani kufuturisha watu, kufanya mambo mengi mengi ya khairati. Maanake swala ni faradhi, kufunga ni faradhi, haya mengine ni mambo ya khairi, na khairi kubwa hasa kusaidia wasiojiweza ndio khairi kubwa, hasa wakati wa mwezi wa Ramadhani. Mwenye kumfuturisha mtu mmoja khairi yake ajua Mwenyezi Mungu ndo anapomlipa. Maanake kufuturisha, na hasa kuwasaidia wajane ambapo hawana waume, watoto mayatima, wazazi wako pia uangalie vizuri sana. Mtu ukiwa na wazazi wako umekunduliwa, hata kama hukukunduliwa upate kuwasaidia wazazi wako. Wazazi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuhusia sana, wabilwalidaini ihsana, birri walidaini, yani baada ya yote haya, lakini birri walidaini ni kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wajua mambo ya kheri ni mengi, hata kumtia Muislamu mwenzako furaha pia kwa maneno, kwa usaidizi, kwa kumuonesha jambo la kheri ni katika jumla, yani mambo kila yaliyo ya kheri ni vizuri Muislamu ayahimize na ayafuate na ayatekeleze. Shaona ibada ziko nyingi, hata kuunganisha kizazi pia ni ibada. Shaona kufuturisha ambao wasiojiweza pia ni jambo zuri, na mshikamano wa Uislamu pia ni jambo linalotakikana liendelee vile vile. Shafahamu watu wasiwe mbalimbali, wasiwe wamefarikiana, wawe kitu kimoja, wapendane kama tunavyofanya katika Ramadhani, iendelee vile vile. Maanake Ramadhani mashallah, ukiangalia Waislamu wana mahaba baina yao mara nyingi katika mwezi huu. Kwa nini siendelee tena? Iendelee tena baada ya Ramadhani, mambo yao hivi hivi mazuri, na watu kuwa kitu kimoja, kushirikiana, kupendana, kusaidiana.
Kujibidisha na kufanya juhudi. Sababu gani? Mwezi kama huu tukiwa kwa saumu kama hivi, ukifanya biashara alafu kwenye saumu Riziki itakuja inshallah. Sababu gani? Umejituma na umefunga, kijana wa Kiislamu, na unatia bidii. Kwa hivyo riziki itakuja. Tufanye kazi jamaa, tusilale, tufanye kazi.
Naam, kwa hakika bila shaka kufanya kazi ni ibada na hii mnafanya pia ni ibada. Hivyo basi Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika kazi zenu muweze kupata manufaa zaidi.
Za faradhi tambueni, mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qurani tafusiri tusomeni, tusikilize mashehe watuambiayo ya dini, tahajudi tarawehe usiku tusimameni, Mola tatusamehe atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye yake Raiani.